Mambo vipi? Naamini una hamu sana ya kujua kinachoendelea huko Uganda ambapo Zari All White Party inafanyika katika club ya Club Governor, lakini pia Girl Power ambapo Hamisa Mobetto amealikwa na socialite mwingine ambaye anaitwa Don Zella. So ni competition kubwa sana ambayo iko Uganda sasa hivi. By the way, club zote sasa hivi zimeshafunguliwa kwa maana watu wanaingia, mastaa ambao ndo wana host hizo show, Zari kwa upande wa Governor, alafu Hamisa kwa upande wa Club Play wanaingia sasa hivi. So hiki ndicho kinachoendelea ni kwamba Zari amepanda limousine saa 7 na dakika kadhaa hivi akielekea Club Governor usiku huu, na hiki ndicho ambacho alikuwa akizungumza wakati wako katika limousine.
Oh, you just want to get a video of the customer. Let me get this side.
Limo life.
Yeah.
Limo life, baby. It's a life.
Oh, you just want to get a video.
What you saying, people? What you saying, crew?
Yeah, we're ready, man. We're ready for the man, motherfucker.
Yay!
We love you.
You hate
Kongs on today.
What you saying, people? What you saying?
Hey, Zari, we love you. Kongs on your day.
DJ Zinhle in the house. RJ, yes. Yes, yes.
By the way, we don't give a fuck if you don't. I don't know, man. Yo, I'm just speechless. Yo, yo, I just the DJ. It's going down tonight at Governor.
Me rolling in a limo, baby.
Oh, yo, Ali Talent.
I don't know, man. Yo, I'm just speechless. Yo.
Mm-hmm.
It's a black limo.
What you saying, baby?
It's coming now, like right now.
The what? Mm-hmm.
It's a black limo.
What you saying, baby?
Rich gang. Why did you kiss on this? Is rich gang.
Tanzania. I was not born in Tanzania. I was born here in Uganda. Yeah.
Rich gang. Why did you?
Literally, there's no parking. It kind of turns so full everywhere.
Lakini pia Hamisa Mobetto ameposti picha hii unayoiona, na yeye vile vile amekwenda na limousine pia, lakini yeye ni ya rangi nyeupe. Kwa hiyo paka hapo ni kwamba ni 50-50, wote wamepanda limousine. Tofauti tu ni kwamba katika ile limousine ambayo yupo Zari, yupo na Romy Jons pamoja na DJ maarufu sana wa nchini Afrika Kusini, DJ Zinhle, ambaye amezaa na AKA, rapper AKA, na ni DJ guest ambaye amealikwa katika hiyo club ya Governor katika All White Party. Sasa hivi ndio wanaingia usiku huu. Si unajua hizi club za usiku saa 7 7 hivi ndio watu wanaanza kuingia. Kwa hiyo 8 hivi labda ndio patachanganyia mpaka asubuhi bila shaka. Kwa hiyo tutakuletea matukio kadri yanavyokuwa yanaendelea, lakini kingine ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa akisha confirm kwamba naye vile vile atakuwepo. Kwa hiyo tutaona vile vile picha zake. Lakini nyuma asubuhi Zari alikuwa afanye interview na kituo cha Spark TV ambacho ni dada na NTV katika kipindi fulani hivi, lakini bahati mbaya akaamua kukataa kufanya interview kwa sababu ya kuulizwa maswali ambayo ni very personal, kwa maana labda unajisikiaje kwamba Hamisa ambaye ni baby mama mwenzako yuko hapa na party yake na ni nini, Diamond ilikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo aligoma kufanya hiyo interview, na hivi ndivyo ambavyo ameelezea.
Guys, so we had to cancel the interview this morning because everybody is so interested in this personal life, the drama, and I'm not all about that. I'm all about Zari. I'm all about my white party. I'm all about my kids and my business, and drama is for drama people. So I'm just looking forward to seeing everybody tonight. We're going to have a good time. The party's still on, and I just can't wait. Like, I'm... What's up, RJ? What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? You already know. You already know.
RJ.
We're killing it.
Fucking DJ, man.
Yes, yes.
Spark TV wenyewe kupitia mtandao wa Facebook walieleza pia, wakasema kwamba Miss Zari Hassan cancelled the earlier scheduled interview on NTV because we couldn't agree on terms and conditions on how NTV and Spark TV conducts the show. Apologies to all our viewers.
Na kingine upande wa Hamisa Mobetto ni kwamba katika kupromote hiyo show yao na Don Zella ambayo ni Girl Power ambayo inafanyika Club Play, amefanya promo hii unayoiona inayopita hapa sasa hivi, akizungumza akiwaambia watu wa Uganda waje katika show na ni nini kwa ajili ya kuhudhuria kwenye hiyo show yake. Lakini kikubwa ni kwamba wote wawili wana promote kwa kiasi kikubwa sana show zao, kwa kiasi kikubwa sana wanazipromote show zao, na najua zote zitafanya vizuri sana. Lakini kile ambacho tumejifunza hapa ni kwamba drama ambayo imezoeleka kuwa hapa Tanzania sasa hivi imehamia Uganda, na huwezi amini hawa wanawake wawili kwa sasa hivi Uganda majina yao ni makubwa sana. Of course Zari alikuwa na jina kubwa tayari, lakini Hamisa pia naye sasa hivi Uganda anafahamika mno kutokana na hiyo drama ambayo yalianza kwa kuzaa na Diamond na hii beef yake na Zari The Bosslady. Kwa hiyo drama kutoka Tanzania imehamia Uganda na Waganda wanaucheza mziki huu wa hawa madada wawili. So tutakuletea mengi zaidi, endelea kufuatilia SNS.